Mumuone huyu ndio mama aliyetusumbua siku 10. Na nawaambia mpaka rais wa nchi hakupata usingizi kwa sababu ya huyu mtoto. Nzega. Aliyemuiba mtoto ni huyu mama. Na walimu wote hapa walimuona. Na watoto wanaosoma na huyu mtoto walimuona. Viongozi mpaka leo kama mnavyosema, mpaka watoto wanaogopa kuja shule kwa sababu ya tukio hili. Sasa tungemkamata alafu tukakaa naye kimya, msingeelewa serikali kama inafanya kazi. Nikasema lazima tumlete hapa kwenye kikao cha wazazi na wananchi wote wa kata hii na kijiji hichi na wanafunzi wote wamuone huyu mama ndiye aliyekuja kuiba mtoto hapa shuleni. Baada ya hapa tutarudi naye, atakaa polisi, baadaye atafikishwa mahakamani yeye na mume wake. Wazazi wa mtoto huyu hawa hapa ambao ni mjomba. Tusikilizane, naomba tusikilizane wananchi. Jamani, tumemleta ili mumuone. Tumefanya makosa? Hili ni fundisho, si ndio? Mjitahidi kila mmoja muwe makini na watoto wetu na walimu wetu. Afisa elimu yupo hapa, muwe makini pia na watoto madarasani. Jitahidini sana, hakikisheni kila anayefika hapa anamhitaji mtoto yeyote, lazima tuwe na uhakika wa wazazi wake, tusije tukatoa mtoto wa mtu siku nyingine kwa namna hii. Hili ni fundisho wote limetufundisha. Mimi limenifundisha, walimu limewafundisha, hata maaskari wetu limewafundisha. Sawa sawa, ndugu zangu, kama mnavyoumia nyie, nimewaambia kwamba rais wa nchi hakulala kwa sababu huyu ya mtoto. Makamu wa rais hakulala kwa sababu ya huyu mtoto. Waziri mkuu wa nchi hii amenipigia simu mara 7, hakulala kwa ajili ya huyu mtoto. Waziri wa mambo ya ndani hata simu zake hazihesabiki kwa sababu ya huyu mtoto. Waziri wa maendeleo ya jamii nafikiri yeye hakuwahi kulala siku 10 kwa sababu ya huyu mtoto. Lakini aliyeyafanya ni huyu mama ambaye nimesema nyinyi wa mama wenzenu mumuone. Baada ya hapo, ndugu zangu, na washukuruni sana kwanza kwa kujitokeza wengi, mmejitokeza kwa wingi, na ndilo lilokuwa lengo langu, mumuone, lakini pia na nyinyi mjifunze kitu. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Hawa ndio wazazi wa Paulina. Kwa hiyo waliombwa shilingi milioni 20 ili Paulina aweze kuachiwa, lazima pesa hiyo itoke. Vinginevyo walikuwa wanasema tunakaribia kumchinja. Kwa taarifa ambayo ilikuwa inazunguka na kila mmoja alikuwa anaisikia, si ndio? Ni nini kilitokea hapa? Mtoto aliibiwa, mtoto alitekwa. Yote majibu ni sawa, si ndio? Jambo hilo ni kweli, lilitokea tarehe 1 ya mwezi wa 6. Tulipata taarifa kwamba mtoto wa shule ya msingi Burunde ameibiwa, lakini kuibiwa kwake Hakukuwa kwa siri, kwa sababu alikuja hapa shuleni na taarifa ilisema kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuja akajitambulisha kama ni dada yake. Alikuja hapa shuleni akamuomba mtoto kwamba anaenda kumpiga picha hapo center ili aweze kumfungulia akaunti benki. Na maelezo hayo alimpatia mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hii alichukua jukumu vizuri tu, akamuuliza kwamba unamfahamu? Akasema namfahamu. Mwalimu mkuu akampeleka darasani, nafikiri ni katika mbinu za kuona naye kama alikuwa na mashaka mashaka hivi. Akamwambia darasa hili hapa. Mama yule inaonekana ni kweli alikuwa anamfahamu, akasema mtoto mwenyewe ni yule. Mwalimu mkuu msaidizi akasema basi naenda umpige picha haraka mrudishe. Basi kwa nadharia ya kawaida ambayo huna ambapo hakuna tishio la aina yoyote na hatuna kasumba ya namna hiyo wa Tanzania, hata kama ungekuwa ni wewe ungemruhusu tu amchukue, ampige picha, akamfungulia akaunti alafu amrudishe, si ndio? Lakini kumbe maskini mwalimu mkuu yule alifanya makosa. Mama huyu akamchukua mtoto akaenda naye Nzega kutoka hapa, akazurura zurura naye huko, akaenda naye Kaliua, akaenda naye Shelui, akaenda naye Tabora na maeneo mengine mpaka mipakani mwa Kahama akafika naye, akiwa anadai apewe shilingi milioni 20 na wazazi wa mtoto huyu Paulina. Wako wapi wazazi wale? Mama na baba, sogeni hapa. Hawa ndio wazazi wa Paulina. Kwa hiyo waliombwa shilingi milioni 20 ili Paulina aweze kuachiwa, lazima pesa hiyo itoke. Vinginevyo walikuwa wanasema tunakaribia kumchinja. Naamini kama mzazi, sidhani kama ungepata usingizi. Waliripoti tukio hilo na vyombo vya usalama vya mkoa huu vikapambana usiku na mchana kuhakikisha mtoto huyo hawezi kuchinjwa kama wanavyosema wao. Walikuwa na simu moja tu ambayo wameisajili, haikuwa na namba ya mtu mwingine yeyote. Walikuwa wanawapigia wazazi hawa tu simu hiyo, wakishapiga wanaizima, wanakuja kuiwasha baada ya siku 2 au 3. Lakini tunao wataalamu wa vyombo vya usalama ambao wamesomea mambo hayo, wakatuhakikishia, wakasema, viongozi nyie tulieni, ni swala la muda tu, tunamfuatilia kila anapoenda na kila anapolala. Cha msingi tunataka tufanye kazi hii kwa umadhubuti na kwa umakini mkubwa, ili mtoto huyu asije akadhulika. Na kweli wamekaa naye siku 10 tangu tarehe 1 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 6 ndio akakamatwa mama aliyekuja hapa akawatapeli.
Akambeba mtoto kwenye pikipiki, lakini akamvalisha na sweta. Walimu walivyoona anavalishwa sweta mtoto, wakajua kumbe mzazi huyu mtu mwema, maana kipindi hichi kipindi cha baridi. Kumbe anamvalisha sweta ili amfiche asionekane. Kwa hiyo jana siku za mwizi zikatimia, wakakamatiwa Tabora mjini guest. Kati ya mambo ndugu zangu ambayo tunaweza tukawa na mzaha na mambo mengine mengi, tukataniana Yanga na Simba, Manchester na Arsenal na vitu vingine vya kijinga jinga vingi, lakini sio kuchezea maisha ya mtu, si ndio? Tena mtoto ambaye maamuzi hana ya kuweza hata kujiamlia yeye, bado anaamliwa na watu wazima na wazazi. Na ndio maana walipokuja kumchukua walimchukua, wala hakuwa mbishi mtoto, na ambao watoto wengi hawezi kuwa mbishi, hasa watoto wa Kitanzania. Kwa walimchukua kirahisi kabisa. Nikasema hawa watu hakuna kitu kilininyima mimi usingizi kama hichi. Kichwani nikasema hata kama watamuua watapatikana tu. Hata kama wangemuua wangetuonyesha leo wamemzika wapi. Na umma huu wote wala isingekuwa siri. Ndio maana nikasema nije hapa na wazazi wote muwepo, hasa wakina mama, mumuone mwanamke mwenzenu aliyekuja kuiba mtoto hapa, kama sio kumteka. Mama huyu alifika hapa akamchukua mtoto. Kwa maelezo yake anasema alitumwa na mume wake. Anasema waliona maisha ni magumu. Mume wake akamwambia nenda shule, nenda shuleni Burundi, kuna watoto wa mjomba wangu wanasoma pale. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake, tena mjomba wake. Wanasoma pale. Akamwambia mtoto fulani, Paulina, sunamkumbuka? Akasema ndio. Nenda kamuibe yule mtoto, tukae naye mpaka watupatie milioni 20. Mama yule akaja akamchukua na akaenda akamwambia mume wake, mtoto huyu hapa tayari ni naye. Wakamlaza siku ya kwanza pale Nzega. Wakati ulipofika wakapiga simu, maana si ndugu yao, wanazo namba zake huyu baba. Wakamwambia sisi tumemteka mtoto pale, mtoto wako Burundi pale, tuletee shilingi milioni 20 tumwachie, la sivyo muda si mrefu tutamchinja. Baba huyu akapambana huku na kule, na vyombo vya usalama tayari vikawa vina taarifa. Kwa wote tulifanikiwa kumtumia shilingi milioni 5. Anayo milioni 5, lakini nawahakikishia hakuweza kuitoa. Kwa hiyo ipo kwenye simu ile ambayo alisema itumeni kwenye namba hii. Tukasema itumeni hiyo hela, ila hatoitoa. Na hakuitoa kweli. Mleteni yule mama muone hapa. Nzega. Aliyemuiba mtoto ni huyu mama, na walimu wote hapa walimuona, na watoto wanaosoma na huyu mtoto walimuona.
Viongozi mpaka leo kama mnavyosema, mpaka watoto wanaogopa kuja shule kwa sababu ya tukio hili. Sasa tungemkamata alafu tukakaa naye kimya, msingeelewa serikali kama inafanya kazi. Nikasema lazima tumlete hapa kwenye kikao cha wazazi na wananchi wote wa kata hii na kijiji hichi na wanafunzi wote wamuone huyu mama ndiye aliyekuja kuiba mtoto hapa shuleni. Baada ya hapa tutarudi naye, atakaa polisi, baadaye atafikishwa mahakamani yeye na mume wake. Wazazi wa mtoto huyu hawa hapa, ambao ni mjomba wa mume wake na huyu. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane wananchi. Jamani, tumemleta ili mumuone. Tumefanya makosa? Hili ni fundisho, si ndio? Mjitahidi kila mmoja muwe makini na watoto wetu na walimu wetu. Afisa elimu yupo hapa, muwe makini pia na watoto madarasani. Jitahidini sana, hakikisheni kila anayefika hapa anamhitaji mtoto yeyote, lazima tuwe na uhakika wa wazazi wake, tusije tukatoa mtoto wa mtu siku nyingine kwa namna hii. Hili ni fundisho wote limetufundisha. Mimi limenifundisha, walimu limewafundisha, hata maaskari wetu limewafundisha. Sawa sawa, ndugu zangu, kama mnavyoumia nyie, nimewaambia kwamba rais wa nchi hakulala kwa sababu huyu ya mtoto. Makamu wa rais hakulala kwa sababu ya huyu mtoto. Waziri mkuu wa nchi hii amenipigia simu mara 7, hakulala kwa ajili ya huyu mtoto. Waziri wa mambo ya ndani hata simu zake hazihesabiki kwa sababu ya huyu mtoto. Waziri wa maendeleo ya jamii nafikiri yeye hakuwahi kulala siku 10 kwa sababu ya huyu mtoto. Lakini aliyeyafanya ni huyu mama ambaye nimesema nyinyi wa mama wenzenu mumuone. Baada ya hapo, ndugu zangu, na washukuruni sana kwanza kwa kujitokeza wengi, mmejitokeza kwa wingi, na ndilo lilokuwa lengo langu, mumuone, lakini pia na nyinyi mjifunze kitu. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana.
Sana kwa kujitambulisha na kutuambia namna ambavyo tukio lilivyotokea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Paulo Magushi Salum, ni mzazi wa Paulina Paulo. Tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 6 na taarifa nilizipata mimi kwa saa sita mchana na nilikuwa safari. Baada ya kusikia kwamba mtoto amerudi, watoto wadogo zake wamerudi shule na yeye haonekani, nikapigiwa simu. Nilikaa kama lisali moja hivi nikatumiwa meseji. Sio kama naweza nikasoma hizo meseji.
Wewe sema tu.
Nikaa kama lisali moja nikatumiwa meseji kwamba mzee, nakutoa hofu, mtoto wako naye na wenyewe walikuwa wanataka milioni 20.
Na nani kutumia message?
Ni hiyo namba ambayo alikuwa nayo huyu mama.
Sawa, endelea.
Kadai kwamba anadai milioni 20 ndipo anirudishie mtoto wangu. Kweli hiyo namba hivyo ingia, nikapiga simu, namba haikupokelewa. Baadaye nikatumiwa meseji kwamba piga, acha ujinga. Tuma meseji. Nikaanza kutuma meseji, we ni nani na unataka na una shida gani? Baada ya hapo Wakasema kwamba wanadai milioni 20, wanadai milioni 20 ili mtoto wangu amrejeshe. Na mimi nikamwambia jamani, pesa sio shida, shida mimi nataka mtoto wangu arudi akiwa salama. Na tuliendelea kuchati naye, yeye hakutaka kuongea. Na ilipofika mida ya saa 11 jioni wakaniambia, wakanitumia meseji kwamba piga uongee na mwanao. Na kweli nilipiga nikaongea na mtoto wangu. Nikamuuliza umekula? Akasema amekula. Nikamwambia lakini upo salama? Nipo salama. Basi na mimi nipo kwenye safari nitakukuta mama. Akasema hamna shida. Ndio tukaachana hivyo. Asubuhi wakanipigia simu tena. Wakaniuliza mzee umeshafika? Nikamwambia bado. Mzee fanya haraka, sisi tunataka hela. Akasema pesa sio shida. Ambaye nimsubiri nirudi. Masuala ya pesa tutayamaliza. Na ilipofika saa 4 nikaongea na mtoto tena. Saa 4 asubuhi hiyo tarehe 2. Nikamuuliza mwanangu umekula? Nimekula ndio. Sawa. Leo mtoto akauliza baba umeshafika nyumbani? Nikamwambia bado sijafika nyumbani mama. Baada ya hapo akakata simu. Jioni tena akanipigia simu, akasema mzee, mbona umekaa kimya? Niuliza chagua kitu kimoja. Unaona? Chagua kitu kimoja. Kiungo gani cha mwili ambacho nataka tukuletee ili ufanye mazishi ya mwanao? Nikamwambia hapana, pesa jamani nawatumia. Ipita kama siku 3 nikatuma kama milioni 5 na laki 5. Na wakasema kwamba hiyo pesa tumeipata na mwanao tutakuletea. Kesho yake wakasema hii pesa imetumwa kimakosa, imekatwa sana. Tunaomba mzee ongeza milioni 1 na laki 7. Nikaomba kupunguziwa. Wakakubali kunipunguzia, nikatuma tena milioni 1 na laki 5. Baada ya hapo wakasema tuma 100,000 ya maji. Tena nikawatumia 100,000 ya maji. Baada ya hapo kesho yake ambayo ilikuwa hii jana hii saa 12 asubuhi, na wakanipigia simu wakasema kwamba niwatumie 200,000 kwa ajili wameishiwa mafuta wapo Benako, na sikuwajibu chochote. Baada ya pale wakatuma tena meseji kwamba mzee, mbona unaonekana kama kaidi? Nikamwambia nikatulia tena hii. Wakarudia tena kutuma meseji. Baada ya hapo wakapiga. Walipopiga hakuongea chochote, walikuwa wanaongea tu wenyewe. Baada ya hapo wakanitumia meseji kwamba hii sauti umeitambua? Nikasema hapana, sijaitambua. Na wakasema mzee, tuma haraka hiyo hela, sababu sio mtoto wako tu ambao tunatakiwa tumlete, wapo wengi. Na sasa hivi sisi tupo poli. Nikasema jamani, pesa nawatumia saa 8. Sasa hivi natafuta pesa kwanza. Nimeishiwa hapa, nimeishiwa hela. Baada ya hapo wakasema watanitafuta saa 8 au wakasema kwamba simu wanazima ili wakiwasha simu wakute hiyo pesa. Baada ya hapo hawakunitafuta tena, nikapata taarifa kwamba mtoto amekamatwa.
Tueleze namna ambavyo ulivyokuwa ukishirikiana na jeshi la polisi. Ulitoa taarifa wapi na wapi na wapi mpaka hatua ya mtoto kukamatwa?
Mimi kwa kuwa nilikuwa safari, nilikuta wenzangu wameshatoa taarifa kituo cha polisi. Baada ya hapo asubuhi nilifika hapa asubuhi saa 4. Wakasema kwamba twende Igunga. Tukaenda Igunga tukachukuliwa maelezo. Baada ya hapo tukaambiwa rudini nyumbani tunalifuatilia. Baada ya hapo tulishinda hatukuongea na maaskari. Kesho yake akasema kwamba picha ya hiyo namba wanaotumia kutuma meseji wakatuonyesha, tukasema hiyo picha kweli tunaitambua. Siku hiyo ya kwanza wakaenda Nzega. Akasema hiyo picha ipo Nzega, hiyo jamaa yupo Nzega. Siku hiyo ya kwanza wakaenda Nzega wakamkosa, wakakamata tu si mtu mwingine. Mimi sikuwepo, sikuenda. Baada ya hapo wakatulia tena. Juzi ilikuwa saa 5 ndo wakasema ndo wanalifuatilia. Ndo wakatoka hapo wakaenda Nzega. Fika jioni wakasema sio wamekamata watu 7 hivi. Tumiwa 7.
Na bado wanaendelea na zoezi. Na kweli maaskari walikuwa wanasema kwamba siku hiyo hawakulala. Wengine walikamatwa saa 7 usiku uwanja wa ndege Nzega, na wengine jana ndo walikamatwa wengine Tabora, ilikuwa mida ya saa 10. Na taarifa ya saa 10 nilipata mimi kwamba mtoto amepatikana.
Uliishije wakati wote huo na mtoto akashapatikana? Nini kauli yako kwa vyombo na serikali kwa ujumla?
Kwamba
Yaani wakati kipindi ambacho mtoto
Uliishije roho mkononi kwa kiasi gani?
yani kwa kweli nilipitia changamoto kubwa sana.
amekamatwa na wewe
Kwamba mara unaambiwa kwamba mtoto anachinjwa, mara mtoto anapigiwa simu kwamba baba tuma hela mimi nataka kuchinjwa. Mara unamuuliza uko wapi, tupo kwenye gari tunaenda polini. Na sikujua sasa kwamba polini huko wanaenda kufanyaje.
Mtoto kapatikana, unasema nini?
Yaani mtoto kapatikana. Jana nilipigiwa simu kwamba mtoto amepatikana. Nilikuwa nimeanza kula ugali, nilishindwa kula ugali kwa sababu ya furaha. Kwa kweli naishukuru sana jeshi la polisi kwa ushirikiano tulioonyesha.
Huyo mama umemtambua aliyekuwa ni nani?
Asanteni sana. Huyo mama nimemtambua kweli.
Ni nani kwako?
Yaani huyo mama ni mke wake na mjomba wangu. Na yupo tu jirani.
Mnaishi naye hapa kijijini.
Yeye wenyewe wanaishi Nzega, lakini mara nyingi waga anakuja kwa mama mkwe wake hapo.
Okay, unaweza ukawa na hesabu kamili ya jumla ya pesa ambazo ulituma?
Yaani pesa kamili ambazo zimetumika, yaani pesa zilizotumika ni milioni 10. Pesa ambazo nilitumia, yani kwa kuwa zingine sasa si nilikuwa natoa kidogo kidogo. Yaani jumla zitakuwa zimefika tu kama milioni 10.